Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka katika nchi ya Tanzania, visiwa vya Zanzibar, ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika uwanja wa Amani wakicheza mchezo wa Kombe la Mapinduzi, ambapo Yanga Sports Club watakuwa wenyeji katika mchezo huo wakiikaribisha klabu ya soka ya KMKM Soka Club. Ifahamike mchezo huu ni moja ya mchezo mkubwa sana kwa sababu timu zote zinatafuta nafasi ya kufuzu hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Taifa Jang'ombe na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kimeweza kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Bao la kwanza lilifungwa na Heritage ya Makambo, huku bao la pili la klabu ya soka ya Yanga lilikwenda kufungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane, mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga. Hakika ameanza vizuri akiwa na kikosi cha Yanga, mchezo wa kwanza bao moja. Ifahamike kuelekea katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya KMKM utachezwa majira ya saa 10:15. Ifahamike ni moja ya mchezo mkubwa sana ambao utakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo vyote ni vizuri. Kwa upande wa Yanga, wao ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara, huu KMKM kwa upande wao ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri katika visiwa vya Zanzibar. Kuelekea katika mchezo huu, mpaka sasa klabu ya soka ya Yanga itakwenda kukosa huduma ya wachezaji ifuatayo. Mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana ni Kibwana Shomari, ambapo mchezaji huyu tunaona anauguza majeraha ya goti. Mchezaji wa pili ambaye atakosekana ni Djigui Diarra, golikipa namba 1 wa kikosi cha Yanga ambaye kwa sasa yupo katika timu ya taifa ya Mali na kwa sasa wapo Kameruni kujiandaa na mashindano yale ya AFCON kwa mwaka 2022. Mchezaji wa tatu ambaye atakosekana ni Mukoko Tonombe, mchezaji wa nne ni Yannick Bangala na mchezaji wa tano ni Juma Shabani na mchezaji wa sita ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yacouba Songne. Kwa upande mwingine ifahamike Mukoko pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Juma Shabani na Yannick Bangala hapo katika majukumu ya timu ya taifa ya DR Congo, huku Fiston Kalala Mayele kwa sasa yuko nchini Congo, ameomba ruksa kidogo kwenda kuijulia hali familia yake. Sasa kuelekea katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMKM, hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu wa Mapinduzi Cup. Kabla tujaendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itapata ushindi mbele ya KMKM, hebu gonga like hapo sehemu ya kulike video hii, kisha dondosha utabiri wako katika eneo la comment hapo, tuambie Yanga ataibuka na ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu. Hiki ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka Yanga. Kama kawaida, golini atadaka Abutwalibu Msheli, moja ya magolikipa ambao kwa sasa wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Yanga. Na mchezo wa kwanza wa Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe, mchezaji Abutwalibu Msheli ama golikipa huyu alikuwa na kiwango bora. Hakika kocha Cedric Kaze ataendelea kumwamini langoni mchezaji anaofahamika kwa jina la Abutwalibu Msheli. Lakini fullback namba 2 atasimama Paul Godfrey Boxer, mmoja wa wachezaji ambao amekuwa na kiwango kizuri katika mchezo wa kwanza wa Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe. Na namba 3 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la David Bryson. Namba 4 atasimama team captain Bakari Nondo Mwamnyeto, na namba 5 atasimama mchezaji Abdallah Shaibu Ninja. Na huo ndio ukuta wa wachezaji wanne ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda Abutwalibu Msheli asipate kashikashi ama asipate mashambulizi kutoka kwa KMKM Soka Club. Lakini Yanga watakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 na viungo wawili wa klabu ya soka ya Yanga, yani double pivot. Basi ifahamike namba 6 atasimama Zawadi Mauya, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Yanga, huku namba 8 atakwenda kusimama Salumu Abubakari Sure Boy, moja ya viungo safi sana ndani ya kikosi cha Yanga. Na viungo watatu wa mbele wa Yanga Sports Club ifahamike kwa upande wa namba 7 atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Ambundo. Dickson Ambundo katika mchezo wa kwanza wa Yanga katika Mapinduzi Cup dhidi ya Taifa Jang'ombe aliweza kuwaka assist kwa Nkane goli la pili, lakini siku ya leo atakwenda kusimama Namba 7 mchezaji anayofahamika kwa jina la Dickson Ambundo ni mmoja wa wachezaji ambao wana kiwango bora sana, lakini kwa upande wa namba 11 atakwenda kusimama Dennis Nkane, mmoja wa wachezaji ambao wana kasi sana, ana uwezo mkubwa sana. Mashabiki wa Yanga wameweza kumpatia jina la Mrisho Khalfan Ngassa na kuona kwamba anaweza kuvaa viatu vya Ngassa katika klabu ya soka Yanga. Dennis Nkane ana umbo dogo, lakini mchezaji ambaye ana kasi sana, ana uwezo mkubwa sana. Siku ya leo atakwenda kusimama namba 11 na namba 10 ya Yanga atasimama mchezaji Crispin Ngushi, mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Yanga. Mchezo wa mwisho wa Yanga dhidi ya Taifa Jang'ombe aliweza kupewa dakika chache, lakini aliweza kuonyesha siku ya leo atasimama namba 10. Na namba 9 wa Yanga siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Heritier Makambo. Bwana, hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya KMKM, mchezo ambao utachezeka saa 10:15 jioni kwa saa za Kitanzania. Kwa upande mwingine mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu, Yanga akipata sare, akishinda anafuzu hatua inayofuatia. Dondosha utabiri wako kuelekea katika mchezo huu kwa kikosi cha Yanga. Je, ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.